Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu, nami nimepewa nafasi kutoka mbali mkoani Morogoro kwetu Mikumi, baada ya mbuga za wanyama huko, kuja katika kikao hiki na mkutano huu kujadili pamoja na kuiombea nchi yetu kwa pamoja, pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watendaji wake. Ndugu zangu, katika vile vitu ambavyo vimesemwa hapa, jambo la mwanzo kabisa ni wakumbushe wa Tanzania, hakuna kitu kibaya kama hasadi, choyo. Mtangulizi wa mwanzo Sheikh Abubakari amesema kwamba kiongozi hawezi kuwa kiongozi ila Mungu ametaka. Hii ni aya ya Qur'ani, Sura Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, sema, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mfalme wa wafalme, anampa ufalme amtakaye na anamnyang'anya ufalme amtakaye. Yeye Mwenyezi Mungu anamtukuza na kumpa grade na hadhi amtakaye, lakini mwisho Mungu humdhalilisha amtakaye. Ufalme uko katika mikono yake Allah. Sasa ndugu zangu, ukisikia fulani amekuwa rais, amekuwa kiongozi, hata mtaani kwenu kataka Mungu, acha hasadi, acha roho mbaya. Lakini pia ifikie mahala, si lazima uwe, using'ang'ane kwamba lazima uwe wewe. Kilichopo katika nchi yetu, kuna kundi fulani linahisi kwamba ifikie mahala wengine wapumzike sasa wawe wao. Utaratibu basi ufuatwe na vigezo na masharti yazingatiwe. Lakini pamoja na hayo, leo nimeambiwa pia tunafanya dua kuliombea taifa hili kwa wale ambao wanadhamiria mabaya. Lakini pamoja na yote, kuitakia nchi yetu amani. Hili jambo la msingi sana na hatuwezi kuacha. Na ni wasihi wa Tanzania tuendelee kuliombea taifa hili. Kiukweli kabisa, Mungu ametaka mimi na wewe tuwe hapa. Mungu angetaka uzaliwe Marekani, Canada, Australia, ungezaliwa huko brother. Lakini madamu uko Tanzania, wewe kataka Mungu uwepo hapa. Usifanye vurugu, pakiharibika huna pa kwenda, utakwenda wapi? Lakini katika dua yetu pia nitawashauri maaskofu pamoja na Sheikh Bakari na viongozi wenzangu wa dini kwamba tusiache pia kuwaombea mabaya wenye kulitendea mabaya taifa hili. Unajua, kuomba mabaya pia si haramu, si dhambi. Sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallam aliwahi kumwombea kijana mmoja, mtoto wa Abu Jahal, anaitwa Utba. Alikwenda kumwagia takataka za matumbo yaliyooza Mtume wakati anasali. Tena alidhamiria na yavundika mpaka yaoze haya. Yakioza nini nikamuudhi Muhammad kupitiliza, alafu nini atanifanya nini? Yule mwamba siku moja akatimiza lengo lake, akamwagia matumbo yaliyooza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa hili limuudhi bwana. Akasema, Mwenyezi Mungu, naomba katika mbwa zako siku moja zimle huyu jamaa. Mtoto wa Abu Jahali siku moja katika msafara wa biashara kwenda Shamu, wakaambiwa msafara huo hapo usipite, kijiji hiko cha mbele kina simba wengi, msipite kwanza, subiri nikuche. Msafara ukaamua kulala mahala. Ulipolala ule msafara, mtoto wa Abu Jahali akasema, siku moja niliwahi kuombewa na yule jamaa yule, mimi naamini atakuwa mchawi tu. Baba yangu aliniambia Muhammad akikuombea dua hairudi. Kwa hivyo, kwa kuwa tumeambiwa karibu kuna simba hapa, mimi nitaenda kujilaza katikati ya msafara. Yule mwamba alijificha katikati ya msafara saa 8 ya usiku. Simba walivamia pale na hawakumgusa yeyote, walimkamata yeye, walimla wakamaliza. Lakini pia hata Yesu aliwahi kuomba dua mbaya na akamlaani mtu aliyekuwa anamuudhi Yuda, akalisema hiyo kauli kwamba ole wake yule mwenye kunisaliti, laiti atakuja kuomba afadhali asingezaliwa. Mwamba akaja akajinyonga. Mchezo. Unamsaliti Yesu wewe? Alinyongwa kwa sababu ya tabia yake ya kupitiliza mbaya. Kwa hivyo sisi tunasi vile vile katika kikao chetu cha leo, pamoja na kujadili haya na kuwashauri wa Tanzania, masuala ya maandamano hayana mpango wote, tunajadili maendeleo, nchi inakwenda vizuri, lakini pia lazima tuombe vibaya, dua mbaya wenye dhamira mbaya na taifa hili, na sio tu wale watu wa maandamano, hata wale viongozi wa serikali ambao rais amewaamini wanapewa fedha za miradi, alafu wanakwenda wanatumbua na kula.
Saidia Watanzania wapate barabara, wapate huduma. Mzee unapiga, tuwaombee pia katika dua yangu mwisho nikipewa nafasi hapa, naomba Mungu akate miguu yao, wasife, lakini wakate miguu walau tuone vilema wengi wanaokula katika fedha za maskini wa nchi hii. Kwa ndugu zangu, ni waase wa Tanzania, dakika zangu zinakwisha. Ni waase wa Tanzania kwamba tumependelewa na Mungu kuwepo katika taifa hili, tulijali, tulithamini. Na uzuri sasa hivi nchi yetu maendeleo yanakuja kwa kasi. Katika miaka ambayo baada ya Magufuli kuondoka, safari hii kazi inafanyika kweli kweli. Mimi natokea Mikumi, baada ya mbuga za wanyama ndio kwetu Magogoni. Sasa hivi zinapigwa zege barabara mitaa yote, na tumeambiwa baada hapo zinafungwa taa mitaa yote. Mikumi inakwenda kung'aa vibaya, na kila unakopita mambo yanakuwa mazuri. Hongera yake sana mbunge wetu, anajitahidi huko kwa kuwa fedha zinafika na tunaziona na miradi inaendelea, Bwana Dennis Londo. Kwa hivyo ndugu zangu maaskofu, katika dua tusiache kuzikung'uta. Nami namuomba ndugu yangu Abubakari Mwaipopo tuandae pia dua ya mashehe, wale mashehe maalum. Mimi nitamwambia mashehe maalum tukung'ute vitu kimya kimya, wanaofanya vurugu, lakini pia wanaokula fedha za miradi, Mungu akate miguu yao tuione. Shukrani wa jazakallahu khair.